Kuna nini magazetini?
Ni Agosti 13 mwaka 2021. Nikaribishe kabisa kwa moyo mkunjufu. Kuna nini magazetini, tuweze kupiga jicho, tutazamie kwa pamoja magazeti ya siku ya leo, vichwa vya habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Na hii ni Niuweza TV. Mimi naitwa Shango Asmani ambaye nakuletea magazeti haya kwa siku hii ya leo. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, Majaliwa atoa maagizo mazito kwa marasi, afanya nao mkutano kwa njia ya video na kuwatawala na kuwataka kufuatilia miradi yote inayotekelezwa katika mikoa yao. Watakiwa kuhakikisha fedha zinazotolewa zinafanya kazi inayolingana na thamani ya fedha. Kuhusu umeme, kufikia Disemba 2021 vijiji 1900 vilivyobaki viwe vimefikiwa na umeme. Asema serikali inataka ifikapo 2025 nchi nzima iwe inawaka taa za umeme. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Rais Samia ataka ushirikiano wa Oman kuimarishwa zaidi, agiza tume ya pamoja Tanzania na Oman kukutana. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Abiria wasiovaa barakoa da kushushwa. Kusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Sabaya kutwa na kesi ya kujibu. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Vyeti vya kielektroniki chanjo ya uviko vyaanza kutolewa nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tazama upande wa gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, wenye chokochoko CCM matumbo joto, ni kufuatilia kauli ya katibu mkuu kuwaonya walioanza kuota mapembe. Wapo makada wabunge wakongwe wa siasa, washauri wachukuliwe hatua kufukuzwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Daa yapigilia nyundo uvaaji barakoa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mbaroni kwa kung'oa kuuza misalaba. Tutaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Samia, tunapitia sera sheria za biashara. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mwalimu mkuu atoa darasa wanaopotosha kuhusu chanjo. Habari inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ni tuzamie upande mwingine wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele, aliyefungua kesi tozo za miamala aitwa uhamiaji. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Sabaya ana kesi ya kujibu kujitetea binafsi, shahidi mmoja wa vielelezo kadhaa. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mashahidi na vielelezo dhidi ya Mbowe kujulikana leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Watanzania 140,000 wapata chanjo dhidi ya corona. Tutakusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Simbachawene ataka maombi kukabilia ushoga. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Magonjwa yasiyoambukizwa yatumia bajeti kubwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tanzania kinara uwekezaji nchi za East Africa kwa dola bilioni 1. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tazamia upande mwingine wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, ukwepaji kodi mpya wa kutisha ni ule ule unadaiwa kufanywa na kampuni za mafuta nchini. EWURA washusha rungu ya ikabidhi TRA. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Serikali yaanza ujenzi wa kilomita 535 za lami vijijini. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Sabaya ana kesi ya kujibu kujitetea leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Watu 20,000 wajitokeza kuwania ajira 49 za IAC. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Barakoa za zagaa mtaani wakusanya taka kwa neema. Utakusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Chanjo ya corona ni kila Tanzania. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Upelelezi kesi ya padri kubaka sasa wakamilika. Habari kamili katika ukurasa nambari 5 ndani ya gazeti la Mwananchi.
Tukio la kujifungua ndani ya bajaji lazua mambo. Kusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Zamia michezo kwa siku hii ya leo, gazeti la Champion Ijumaa, habari iliyopewa kipaumbele, Yanga yashusha mashine tatu kwa mpigo, Mayele ya kwama kutua kesho, Nabii kuungana na jeshi juu kwa juu, Kabangu kuwafuata Simba Sports Club Morocco. Rasmi sasa waliotemwa Yanga Sports Club hawa hapa, madaktari Misri kumfanyia vipimo Luis wiki ijayo, Gomez yampa Banda kazi maalum Simba wapige matizi ya kibabe Morocco, Simba yatua striker mzungu. Tukitazamia pia upande wa gazeti la Mwanaspoti, Jumaa atuliza mzuka Yanga, kipa mpya aichokoza Simba, sasa ni mkao wa kazi kazi, Varane aifata Simba, Simba Yanga Azam leo ni leo, vita top 4 kuanza mapema. Unaweza ukajipatia magazeti haya na ukaweza kujisomea kwa undani zaidi, na ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku leo kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Shango Asman, assalamu alaikum, nikutakie Ijumaa karimu. Ijumaa.